Ya, tumekuja si ambao maumivu tunayavumilia, tumekuja uwanjani kushabikia chama letu. Lolote litakalotokea tutalipokea kwa sababu ndo kipindi ambacho tumekitarajia kitokee na mashabiki tumeruhusu ili litokee, basi tutakalopokea leo ndo hilo hilo. Ila natumai tunaweza tukashinda.
Mbona mmejitokeza kwa uchache sana ukizingatia ukubwa wa mechi, kulikoni?
Tumetokea kwa uchache ni jambo ambalo huwezi kulificha ficha, ni kutokana na uongozi ulivyo, kutokana na timu yetu mwenendo wake ulivyo. Unajua Simba tukuzoea nafasi ya pili wala nafasi ya tatu. Simba tumezoea nafasi ya kwanza na kuendelea. Yaani tumezoea sana ushindi kuliko kushindwa. Kama unakumbuka msimu uliopita mwaka jana ilikuwa hivi hivi. Mechi za mwisho mwishoni mashabiki walikuwa huzulii uwanjani. Tulikuwa tunazunguka si wenyewe na timu mara Mtwara mara wapi. Tulikuwa tunazunguka tu wachache tu na timu. Ndio hichi ambacho kinatokea sasa hivi. Hiyo yote kwa sababu ya viongozi hawajajali maumivu ambayo tunapitia sisi. Hawajajali mpaka msimu huu hawajajali, lakini siku akiona kwamba mashabiki hamna kabisa uwanjani ndo atajua kweli mashabiki wanapenda sana ushindi, kwa sababu mshahara wetu sisi ni ushindi timu tunapofurahi timu inaposhinda.
Kwani kilio chenu nyinyi kikubwa ni kipi, kwamba msijitokeze uwanjani kwa sababu gani labda?
Kwa sababu ya ushindi hatupati ushindi. Kila mechi sisi tunaruhusu goli. Umeona, kila mechi sisi tunapoteza. Kwa hiyo ushindi kuupata ni mtihani sana. Umeona mpaka sasa hivi mpaka wachezaji wenyewe wanakuwa kama hawana motisha. Hiyo yote kwa sababu ya vitu vidogo vidogo ambavyo viko kwenye management. Lakini wachezaji kama wachezaji tunao, wachezaji wale wanaweza kufight na tukashinda. Umeona, unaona kama Coast ina fight, kama Azam ina fight, sisi Simba kina nani tusifight tukaipata nafasi ya kwanza? Ndio hiyo kitu kinatupelekea mpaka mashabiki wengi hatutokei uwanjani. Kwa hiyo mashabiki wengine washachoka. Kama wengine wanaosema, "Eh, leo Simba inacheza." Ni shabiki wa Simba, just imagine. Kwa hiyo ratiba hajui, kashachoka hata kufuatilia timu yake.
Lakini ratiba hajui.
Msako wa bingwa 2024. 2024. Wakilisha kitaa.